Baba, tunakushukuru kwa siku hii mkuu ambao umeandaa kwa ajili yetu. Tunasema asante kwako Bwana kwa sababu ni sherehe ambao tulitarajia, tulilikusudia, lakini tena tunaona baraka zako kwa ajili yetu.
Ambayo
Baba, tulipoanza njia umetulinda, umetuongoza mpaka tumefikia hapa.
jina la Yesu karibu.
Asante kwako kwa sababu umetupenda kiwango hii hata tuje hapa na wapendwa. Bwana, uweze kutanguliza tena utukufu wako katika vipindi vyote vya ibada ya leo. Utukufu kwako na heshima kwa jina lako Yesu Kristo, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Nasoma andiko la kubatiza katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura 2 shairi la 38 linashuhudia likisema, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Hii ni shairi ambayo inanukuu mafundisho ya Petro wakati alifundisha siku ya Pentekoste, na watu walipoguswa na neno la Mungu waliweza kukamata maamuzi ya kumwamini Kristo. Na njia ya kuingia katika agano na Kristo ya kwanza ni imani. Njia ya pili ni kuamua kubatizwa ili watu waone kwamba umeamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu aliweza kuambia muweze kutubu dhambi zenu, yaani mgeuke katika nia yenu, mkamate maamuzi ya kubatizwa kwa jina la Yesu ili kwamba muweze kupata ondoleo la dhambi zenu. Na kwa hiyo ninafikiri ninyi mliamini. Amen.
Amen.
Ninataka kwamba mkiwa kanisani muweze kushuhudia namna mlivyogeuka katika nia zenu, ili watu watakapowasikiliza waelewe kwamba ninyi wa jana sio ninyi wa leo, kwamba Bwana amefanya kazi kwenye maisha yenu.
Amen.
Na ninawaambia kubatizwa ni maamuzi ya mtu binafsi, kwa sababu kama unavyozaliwa mwenyewe utakufaka mwenyewe. Kama vile unavyozaliwa mwenyewe, lazima pia uokoke kwa maamuzi yako mwenyewe. Pamoja na ile, hawa watu walibatizwa siku ya Pentekoste, walikuwa watu 3,000. Lakini sisi leo tumebatiza watu ngapi?
Watu sita.
Watu sita. Ikimaanisha 3,000 yetu haitaanzia kwa mara moja kama ya Petro. Lakini tukibatiza sita mara fulani tunaweza eneza 3,000 na Bwana ataendelea kujitukuza.
Amen.
Kwa hivyo tunamaliza ile shairi na tunasema kubatizwa ni kuingizwa ndani ya maji mengi, lakini au kuzamishwa ndani ya lakini pia kubatizwa ni kupoteza utu wako wa zamani, unazikwa ndani ya Kristo alafu unafufuliwa ndani yake. Kubatizwa ni kujiunga na taifa teule. Kubatizwa ni kujiunga na kanisa. Kubatizwa ni kuamini Injili, baadaye unathibitisha kwa nje kwamba umekubali. Bwana aweze kuwabariki. Amen.
Amen.
Karibu kuzwe Bwana.
Pewe.
Bwana wa neema, tunabariki maji haya.
Haleluya.
Neema yako iweze kufanya kazi.
Asante Mtakatifu Mungu Mwenyezi.
Wewe ni Bwana wa mavuno, na wewe
Ambia tushe itabakia mai itamuletea nguvu.
Asante kwako Bwana unayetupatia muda huu na wakati.
Mungu kufanya kazi. Onekane hapa, utende kazi.
Asante Mtakatifu Mungu Mwenyezi.
Watoto wako watakapozamishwa ndani ya maji haya, mabadiliko halisi yaonekane kwenye maisha yao, katika jina la Yesu.
Asante Yesu. Haleluya. Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Shangwe na vigelegele mbinguni. Oh, shangwe na vigelegele mbinguni. Oh, shangwe na vigelegele mbinguni. Oh, malaika wanaimba, nyota wazunguka. Oh, shangwe na vigelegele mbinguni. Oh, shangwe na vigelegele mbinguni. Oh, shangwe na vigelegele mbinguni. Oh, malaika wanaimba, nyota wazunguka. Oh, malaika wanaimba, nyota wazunguka.
Kwa kuamini kwako tunakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa kuamini kwake twambatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.